Napenda kukukumbusha kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, bonyeza au gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, usiache kugusa na alama kengele itakayojitokeza. Asante. Katika makala hii utafahamu nini husababisha kwikwi na nini cha kufanya kwikwi ikate. Kwikwi takribani zote huwa ni za upande mmoja tu. Hii inamaanisha kuwa ni upande mmoja tu wa diaphragm hujaa. Diaphragm ni misuli iliyopo chini ya kifua ambayo hujaa na kusinyaa unapopumua. Kuna visababishi vingi vinavyosababisha kwikwi. Hapa nitakueleza baadhi tu kama ifuatavyo: kula kupita kiasi, kunywa kupita kiasi, kula haraka haraka mno, mida isiyoeleweka ya milo, kunywa kwa wingi vinywaji baridi, kwa lugha ya kigeni unasema carbonated drinks kama soda na kadhalika. Msongo wa mawazo pia husababisha kwikwi. Epuka kwikwi kwa kuepuka shauku iliyopitiliza. Kuoga maji ya baridi sana. Kwikwi husababishwa na mabadiliko ya ghafla ya jotoridi, uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Nini ufanye ukipatwa na kwikwi? Pumulia ndani ya bahasha, vuta, achia pumzi mara 10 kwa nguvu na haraka, au bana pumzi kisha meza mate au maji unapohisi kwikwi inakuja. Fanya hivyo mara 2 hadi 3, au meza sukari kijiko kimoja cha chai. Kwikwi itapotea baada ya dakika chache tu. Sukari uliomeza hutuma taarifa au ishara, kwa lugha ya kigeni wasema signals, katika njia za neva, hivyo kuingiliana na kwikwi. Au vuta pumzi kwa nguvu kisha kunywa mafundo 10 ya maji au kunywa maji mengi na kwa haraka. Lakini kama una kwikwi wa muda mrefu isiyokata, fika katika kituo cha huduma za afya kwa matibabu. Asante kwa kusubscribe chaneli hii. Kama bado haujasubscribe, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video clip hii. Pia bonyeza alama kengele ili usipitwe na makala za afya na simulizi za kusisimua. Vizuri kama utashare kwa wapendao ujumbe huu kwa kubonyeza mshale ulioandikwa share. Tafadhali jali afya zao. Asante. ABELVIL TV, the Arena of Hot News.